Shughulika na mambo ya nje imemwandikia barua waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo kuelezea wasiwasi wake kuhusu hali ya kisiasa nchini Tanzania na kuitaka serikali ya Marekani kuongeza juhudi zake katika kusaidia kupatikana kwa uhuru wa kidemokrasia nchini Tanzania. Wito huo umetolewa baada ya bunge la Umoja wa Ulaya kuorodhesha matukio kadhaa yanayokiukwa Tanzania. Ili kufahamu shinikizo hilo linaloongezeka linamaanisha nini hasa kwa serikali ya Tanzania, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Sultan Mugeir.
Kwa inavyoelekea kwa sasa hivi, nafikiri watapunguza kidogo spidi ya mambo ambayo tunayaona hapa sisi kwenye usawa wa siasa zinazokwenda haraka haraka.
Kwa hiyo unadhani hili shinikizo kweli litaifanya Tanzania kubadili na kurekebisha mwenendo wake ama litazidi kuwaumiza wananchi kwa kuendelea kukandamiza demokrasia, kukiuka haki za binadamu na kuzorota kwa uhuru wa kujieleza?
Hapana, lazima kulikuwa na manong'ono fulani ya diplomasia yakiendelea mbele baina ya pande hizi mbili huko huko nyuma. Pengine sisi ilikuwa hatujui mpaka sasa hivi tumeona amezunguka tu kwenye mitandao, na bila shaka wasemaji wa serikali watasema kwamba hawana haki ya kuingilia haya mambo yanatuhusu sisi wenyewe ndani. Lakini hata mimi hapa nikijua muuza duka wangu ambaye ni mbia wangu nafanya naye biashara, nampiga mkewe, sendi tena dukani. Kwa hivyo nafikiri mbele mambo yatakuja kupungua, watakaa watajiambia wao wenyewe yanavyoendelea, kwa sababu mengi hayajulikani, yanajulikana yanayotokezea katika maeneo ambayo yanatoka katika vyombo vya habari.
Baadhi ya wachambuzi wa kisiasa wameelezea kwamba haya matamko yanayotolewa na mataifa ya magharibi ni sawasawa na ukoloni mamboleo kwa sababu yanaingilia mila na tamaduni za wananchi wa Tanzania. Una mtazamo gani katika hilo?
Hapana, hapo inazungumza moja na ruhusa ya mambo ya LGBT yanavyoitwa sasa hivi. Hakuna mtu ambaye anaona hilo ni sawa kwamba sisi tuwe tunanyanyua juu LGBT na kupenda wanawake wawe sawasawa na wanaume na wanaume wawe sawasawa na wanawake, na wao vile vile wangependa sisi tuwe namna hiyo. Kitu kilichokosekana hapa kati ni diplomasia. Unapotangaza kwamba utawakamata na watu wapeleke majina na utawafunga minyororo, hicho ndio kitu wao nafikiri kiliwaudhi zaidi.
Kamati hiyo ya baraza la Senate Marekani inataka pia Marekani ianze kuhakikisha uchaguzi wa mwaka 2020 unafanyika kwa wazi na unakuwa huru. Hilo nalo unalizungumzia vipi? Je, Marekani tayari imeanza kukunjia makucha yake kutaka kuingilia uchaguzi ujao wa Tanzania?
Hawatafika huko, lakini kwa kiwango fulani wanaweza wakaweka ustaarabu fulani utakaosaidia, kwa sababu katika haya marejeo ya uchaguzi uliotokezea wa hawa wabunge walioingia katika vyama, walioacha vyama vya upinzani na wakaingia katika chama tawala, tumeona bugdha nyingi sana za ajabu. Hata hao wenyewe ambao walikuwa wanasimamia kwa upande ule ambao wabunge walikuwa lazima wapewe kura na lazima washinde, waliona mambo mengine hayako sawa kuwafanyia wenzao. Nafikiri mambo kama haya yatakuja kupungua sana.
Ni Sultan Mugeir, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kama nilivyozungumza naye kuhusu shinikizo linaloongezeka dhidi ya serikali ya Tanzania kutokana na hali ya kisiasa.